Tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Basi tunaenda. Habari za uzima. Wow. Asante sana tena kwa siku ya leo. Ni siku njema kabisa ambayo Mungu wetu ametupatia, siku ya kumwabudu, siku ya kumtukuza. Ni siku ya Jumapili nyingine. Siku ya tarehe 7, ya tarehe 6 mwezi huu wa 8. Na ukaribisha tena hapa katika studio zetu katika kipindi hiki cha Amka Tusifu kwa Pamoja. Na mimi nimebarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo zimekuwa zikipigwa toka alfajiri. Umebarikiwa sana. Mwingine labda umelala kitandani unasikiliza, mwingine umekaa kwenye sebule yako hapo. Kwa namna yoyote, mwingine pengine popote pale ulipo unapotusikia na unapotutazama. Nikukaribishe sasa muda huu mzuri kabisa ambapo tunaenda kusikiliza neno la Mungu, neno la uzima. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa tunamkaribia Mungu na tunamsikia Mungu kupitia neno lake. Mungu alishasema na sisi, kazi ni kwetu sasa kujibu ndio ya au hapana. Unaweza usitamke lakini kwa matendo yako. Kwa hiyo ukaribishe kabisa siku ya leo, kaa hapo ukasikilize kila ambacho Mungu amekuandalia siku ya leo. Ni kipindi kizuri kabisa leo ambapo tunaenda kuangazia habari za vijana, kijana na huduma. Kwa kijana mahali popote pale ulipo, hiki ni kipindi chako kizuri ambacho utaenda kusikia maandiko yanasemaje kwa habari ya kijana. Lakini pia hapo kwenye screen yako kuna namba zetu hapo, unaweza ukatuma maoni. Leo tunahitaji kupokea maoni yako, tuma message, we kijana au kama ni baba au mama unataka kuwashauri vijana. Kwa sote kwa pamoja tushirikiane. Mimi pamoja na mgeni wetu ambaye yuko hapa, dakika moja ijayo nitamkaribisha, atajitambulisha kwako na ataanza kusema na wewe. Kwa tunahitaji maoni yako, sisi sote kwa pamoja tukapate kujenga kazi hii ambayo Mungu ametupatia, kuonyesha watu njia ya kweli, tuishi vizuri na mwisho wa siku mapenzi ya Mungu yatakapotimizwa, ambayo ni yeye kuishi na watu wake tena milele na milele, basi tukafike huko ambako Mungu amekupanga au alikokuweka. Asante sana. Basi na mimi nisipoteze muda sana, nimkaribishe mgeni wetu. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya siku ya leo.
Safi kabisa. Habari za huko ulikotoka?
Mungu ni mwema sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe hapa.
Na mimi najisikia furaha kuwa katika studio hizi zetu za Star TV.
Amen.
Najisikia kwamba ni neema ya pekee ambayo Mungu ametupendelea.
Ametuambia jina lako, baadaye utatupa maombi halafu tutaendelea na kipindi chetu.
Asante sana.
Amen, amen.
Jina langu ninaitwa Job Ezekiel Kabwika. Ni mzee wa kanisa, kiongozi wa makanisa yetu ya Faith Word hapa nchini Tanzania. Tuko hapo Bugarika na tunamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa neema.
Amen, amen.
Na basi kabla hatujaanza shughuli ibada yetu, basi tuende kwa maombi.
Amen.
Mungu wetu uliye mkamilifu na mtakatifu, umetupa neema siku ya leo, ni ya pekee sana ulioifanya ili tuifurahie na tuyaone matunda mema katika maisha yetu yenye ufanisi. Tupe nafasi ya kuyasikia maneno haya kwa utumishi uliotukuka, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Karibu.
Asante sana. Asubuhi ya leo nataka tuzungumze jambo linalohusiana na kijana na utumishi.
Kijana na utumishi.
Kijana na utumishi. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9 na wa 10. Naweza kutusomea pale ili pia anayetufuatilia anaweza akafuatana nasi tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu asubuhi ya leo.
Okay. Okay, sawa. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Amen.
Kwamba kazi ya kijana Mungu amekupatia nafasi. Tunaposema habari ya kijana na utumishi, kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia kwa jicho kubwa jingine.
Kwamba kijana amefanyika kuwa potential, yani ni mtu ambaye ni sehemu kati ya Mungu na wanadamu kwa eneo la nguvu. Hata ukisoma wala watoto wa Yohana mstari ule, sura ya 3 mstari wa 13b inasema, na waandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Halafu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa siri kubwa ya kijana pamoja na nguvu, lakini neno la Kristo linakaa ndani yake.
Amen. Okay.
Kwa anapokuwa anafanya lolote, hafanyi lolote kwa muktadha wake, isipokuwa anafanya kwa sababu ya ule utumishi ulio ndani yake. Na ndio maana nguvu inahitajika kwa kijana, kwa sababu ana nguvu ile energy. Ukimsema mzee hawezi kukimbia kilomita 10, lakini kijana anaweza akakimbia kilomita 10. Na hata mzigo mzito huwezi kupatia tu kijana, amini mzee atapoteza kwa sababu ya nguvu zake zimekwisha.
Ndio.
Lakini kijana bado ana nguvu, anaweza akafanya kazi yake kwa utumishi ulio bora, hasa akijua ni nani anayemtumikia.
Amen.
Sasa kwamba ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, kwamba Mungu atakuleta hukumuni. Kwa nguvu za kijana zinategemewa sana kwa namna kubwa, kwamba zitumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu kama haitatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mwisho wa siku hiyo itampoteza. Sasa ndio maana vijana wengi wasipotumia nguvu vizuri kwa ajili ya Mungu, atazitumia kwa ajili ya mambo mengine.
Yeah, wow. Asante sana kwa kutambulisha mada yetu vizuri kama ulivyoelezea hapo kwa habari ya kijana na utumishi.
Na utumishi.
Tukiangazia tu moja kwa moja kwenye hili andiko ambalo umetupatia hapa kwamba kuna mambo kwamba kwamba ukaziendee njia za moyo wako. Hizi njia za moyo wa mtu ni kitu gani?
Kumbuka kijana anapokuwa kijana amejitambua, ana vitu vingi sana vinavyomsukuma, anavutwa na kila namna. Sasa akivutwa kwenye eneo lililo jema litakuwa na matokeo chanya, na akivutwa katika njia zisizo sahihi, moja kwa moja zitamtoa kwenye hiyo ramani.
Okay.
Na ndio maana kwamba ukaziendee njia za moyo wako.
Okay.
Sasa kuna njia nyingi. Unasema kwamba ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njia yenye haki, lakini kumbe hiyo njia inaenda upotevuni. Sasa ili uwe kijana ambaye taifa linakutegemea na kanisa linakutegemea na hata jamii inayokuzunguka inakutegemea, lazima uyatunze yale maono ya macho, yale maono unayoyaendea yasije yakakupeleka upotevuni. Kwa maana kila kitu kitawekwa hukumuni, pamoja na kila jambo lililofichwa kwa siri litawekwa hukumuni. Sasa ili kijana uwe mwenye tija kwa jamii inayokuzunguka, ni lazima uyatunze maono ya macho yako ili uendee zile njia unazoziona katika maono hayo.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Unajua wakati wa ujana ni wakati ambao na wote ni unakupeleka kwenye mambo mengi. Utakupeleka kwenye njia za Mungu, nataka hiki, na kila kitu kinakutazama wewe kama kijana. Kwa lazima uwe na mtazamo, to have a focus kama kijana.
Wow, asante sana, umeeleza vizuri pia mtumishi wa Mungu.
Naam.
Umezungumza kwa habari ya kuziendea njia. Na umeeleza kwa upana zaidi. Kijana anaweza akawa wa faida katika familia, jamii inayomzunguka, kanisa na hata taifa zima, akawa ni baraka kwa ajili ya taifa. Lakini kijana afanye nini sasa? Kwa sababu ndani ya moyo wa kijana umeeleza kwamba kuna vitu vingi na ujana ni mahali ambapo sasa huwa ni kama vile uwanjani, michezo mingi.
Yeah.
Sasa kijana afanyeje sasa ili aweze kuinyosha njia yake na aweze kufikia kile ambacho Mungu pengine amekikusudia juu ya kijana huyu? Kijana afanye nini?
Biblia inasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kulifuata neno la Mungu. Kwa kijana ili athibitike, kwanza lazima neno la Kristo likae ndani yake kwa wingi. Nasema kwamba neno la Kristo katika Wakolosai 3:16 nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo kijana aliye na mtazamo ambao uko positive, yani uko chanya, atakuwa thabiti pale atakapolifuata neno la Mungu, ndipo atakapothibitika.
Amen.
Kwa sababu neno la Kristo ndio taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Hakuna maisha yanaweza kuwa na mtazamo wenye focus kama hayajapita kwenye neno la Mungu.
Amen. Kwa neno la Mungu ndo kitu cha kwanza kabisa.
Yes, yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Naam.
Kuna kitu kingine hapa kwamba kijana Ujana pale kuna mambo mengi sana. Na hapa kwenye ujana ndo tabia mbalimbali huwa zinaibuka. Kuna wanasema nini, hisia, sijui niseme tabia nyingi. Kwa mfano kijana kufata njia labda za mambo mabaya ya dunia ni mengi, ni mengi sana. Je, unasemaje kwamba kijana afanye nini ili kuweza kushinda hizi tabia? Kwa sababu kuna vijana wengine ukimwangalia kabisa unaona ana kitu. Yaani by nature kabisa ukisema kwamba kijana labda ana kitu kizuri ambacho kinaweza kuwa msaada katika maisha yake, pengine kama ulivyoelezea katika jamii na mambo kama hayo. Lakini sasa kijana huyu unashangaa pembeni kuna kitu anachokifanya ambacho unaona kabisa kwamba hii ni balaa tena, inaweza kumwangamiza na hiki kizuri alichonacho kikafa. Kijana afanyeje kushinda vitu kama hivi?
Kuna mambo mengi kama kijana. Kwanza swala linaita la makuzi na malezi ni jambo ambalo linatakiwa tuliangalie kwa namna ya pekee. Vijana wengi wamepoteza mwelekeo kwa jambo moja la kwanza, hawataki kukaa chini ya walezi. Hakuna anayeweza kutoka vizuri usipokaa chini ya uangalizi. Na ndio maana hata Paulo alimtumikia Mungu chini ya Samuel alimtumikia Mungu chini ya Eli.
Ya Eli.
Naona Paulo alitumika pamoja na Sila. Kwa ina maana kijana lazima apate maelekezi. Na maelekezi ili yawe mazuri yanadetermine, yanategemea kwamba huyu kijana amelelewa katika malezi na makuzi yapi. Vijana wengi hawataki leo kulelewa.
Ah, okay.
Hawataki kukaa chini ya makuzi. Sasa kijana akikosa makuzi, moja kwa moja itampelekea hata katika ile hali ya ujana wake itakuwa iko wesi, hatakuwa na kitu ambacho kwa jamii itamwangalia yeye kama kijana.
Okay.
Sasa ili kijana anayemtumikia Kristo, ndio maana tunasema habari ya kijana na utumishi, kwamba kijana kwa sababu ana nguvu na lile neno la Kristo linakaa ndani yake, kwa ile tu mbegu iliyoko ndani kwa yale neno, lile neno litamuelekeza, kwa sababu ndio neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia. Kwa hiyo ukiangaziwa utakuwa uko clear.
Wow. Asante sana mtumishi wa Mungu, umeeleza vyema kabisa. Umeangazia kwa habari ya neno la Mungu iwe ni taa, lakini pia kwa habari ya malezi kwamba kijana lazima alelewe.
Yes.
Okay, sawa. Sasa tunao vijana wengi ambao pengine unakuta ana huduma na akaamua sasa kuacha, akaamua kuona kama vile anaweza kujiongoza mwenyewe. Nini madhara ya kijana kutokulelewa baadaye?
Madhara ya kijana kutokulelewa, kwanza atakosa msingi.
Okay.
Naposema msingi, kwamba hakuna yeyote anaweza kusimama akaenda mbele bila kuwa na msingi ulio imara. Na ndio maana vijana wengi kwa sababu hawataki kulelewa, anapokuwa na ile mihemko, mimi naita mihemko. Of course tunaposema mihemko kuna mihemko ya namna nyingi, lakini ile mihemko kwa sababu zile hisia, ana nguvu, anaweza kukimbia huku na kule, ana feel kwamba anaweza kwenda zaidi.
Mhemko, hisia.
Lakini ndio maana hakuna kijana anaweza kusimama vizuri bila kuwa na backup ya wazee. Wazee wanakusaidia kukusustain, kukuelimisha, kukueleza na kukusaidia kwamba kijana, pamoja na huduma unayo, lakini unahitaji kukaa chini ya malezi. Sasa na malezi na makuzi yanategemea kwamba ule uwezo wa kijana ana namna gani ya kuyabeba mambo makubwa na kuyatatua.
Okay.
Ndio tunajua kwamba hao kijana amekuwa amelelewa vizuri.
Amekuwa. Aha.
Kwa mfano mimi nimekaa chini ya mchungaji wangu Askofu Magasha ambaye sasa amelala kwa takriban miaka 30 sasa. Ni umri wa mtu.
Kabisa.
Sasa umri wa mtu, kukaa chini ya mtu na ukabeba mikoba yake ya kitumishi ni msingi mkubwa.
Ni msingi mkubwa.
Kwa yako ambayo mimi binafsi ninayasema kwangu binafsi, ambayo nimelelewa na kuyakulia na kuona kwamba kwenye nafasi ya kitumishi hahitaji papara.
Kabisa.
Sasa vijana wetu wengi akishajua ana upako na anaweza akafanya ABCD, anaona tayari anaweza kufanya kazi. Malezi, hata mtumishi wa Mungu naelewa kwamba malezi yanadetermine sana kwa kijana.
Kabisa.
Hakuna kijana ambaye anaweza akasimama leo na kukubea kulelewa.
Bila kulelewa. Wow, nimeshukuru sana kwa umeeleza vyema kwamba kulelewa, kijana asipolelewa maana yake anapoteza ule msingi.
Yes.
Kwa anaweza akajikuta anatembea huku na huku, kumbe ametoka kwenye ile ramani. Kunapokaa chini ya mtu unapata ramani.
Ndio.
Asante sana. Sasa kuna hapo umezungumza kwa habari, naona message zimeanza kuingia hapa. Nataka tuangalie pia message za watazamaji wetu na wenyewe wana maoni kidogo.
Ndio.
Kuna jambo la mwisho hapa ambalo nataka niulize kwamba tumeona kwamba kijana ana nguvu, lakini tunaona kwamba hizi nguvu alizonazo kijana zinamshinda shetani, kwamba ili upate kumshinda nani? Shetani. Hizi nguvu kijana alizonazo za kumshinda shetani ni nguvu gani hizi, ili vijana pengine wazitafute wakamshinda shetani? Maana pamoja na actually mimi ninaamini kuna tabia binafsi, kuna hisia binafsi ambazo hatuwezi kusema kila kitu ni shetani, pengine ni mawazo ya mtu na nini, lakini pia tusikatae pia shetani yupo, wako ambao kweli wametekwa, wamekamatwa na kutumikishwa na nguvu za giza zipo.
Ndio.
Lakini sasa hizi nguvu hizi za kumshinda shetani ni nguvu gani hizi ambazo zinaongelewa katika maandiko kama ulivyoelezea?
Nguvu ya kwanza ya kijana ni kwa kulifuata neno la Mungu. Sasa jinsi gani kijana aisafishe njia yake isipokuwa kwa kulifuata neno la Mungu?
Neno la Mungu.
Kwanza kijana yeyote, ili tumjue ana nguvu, kwanza ameliweka neno la Kristo ndani yake, sio maneno, lile neno la Kristo. Kwa sababu lile neno la Kristo litakufanya katika makuzi na malezi, likupeleke mahali, litakuregulate. Kwa sababu tuna nguvu nyingi, kuna mihemko mingi na kila mmoja anatamani kufanya mambo ABCD, lakini hayo mambo hayawezi kuwa yawe yalivyo mpaka yawe na usimamizi wa neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nguvu za kijana zina depend katika neno la Mungu, sio maneno ya Mungu. Najua tano imeandikwa ngapi? No, lile neno unaliishi, kusudi la Mungu.
Ile kusudi la Mungu.
Kwa sababu lile kusudi la Mungu likiwekwa ndani ndio linalo kupeleka kwenye nafasi fulani ya kukutegemeza wewe uwe kijana potential.
Okay.
Yeah.
Wow, asante sana. Muda nao unakimbia kweli kweli.
Yeah.
Nataka tuangalie kidogo message za watazamaji wetu. Wa kwanza huyu anasema, naitwa Bahati Onesimo, barikiweni sana kwa kuendelea kuwaponya vijana wetu kwa mafundisho mazuri. Asante sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Bahati Onesimo. Mtumishi, naitwa Melkizedek Daniel wa Babati Magugu. Kwa kweli vijana wanahitajika na maombi sana, sababu hawajijui umuhimu wao. Asante sana ndugu kutoka huko Babati. Naitwa Estomi Mlei wa Moshi. Nampongeza sana huyo mtumishi. Vijana wa leo utumishi wao umekuwa na mhemko, na hao ndio wanaoitwa mitume na manabii. Wamechanganya sana watu, mara udongo mara mafuta. Okay, ni maoni yake. Okay, asante sana. Huyo anasema naitwa Pascali kutoka Haydom. Mwanaume ni mtu mwenye nguvu kanisani. Kanisa linasema kwamba mwanaume ni taifa lenye nguvu. Sijajua alikuwa anamaanisha nini. Je, vipi kwa wale wanaoonekana wazuri machoni, waovu moyoni, hao unawashaurije? Mtumishi by Shedraka au mwana wa Mungu kutoka Bukoba pande za Boki. Kwamba kijana ukikutana naye anajua kupangilia maneno, alafu hata muonekano unasema kwamba nimekutana na mtumishi, lakini mioyo yao namna gani ya kutibu moyo wa kijana ili asiwe na wanasema Biblia inasema kwamba amevaa ngozi ya kondoo ni mbwa mwitu.
Na huko ndani ni mbwa mwitu.
Hiyo inakuwaje?
Kwanza kwa habari ya kumtambua huyu ni wa rohoni, lazima na wewe mwenyewe wa rohoni.
Okay.
Kwa huwezi katu aslani ukasema kwamba huyu mtu ana nguvu ya Mungu kama wewe ndani yako hauna nguvu ya Mungu. Na ndio maana jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kulifuata neno la Kristo ndani mwake. Kwa sababu dira yetu sisi kama kanisa, kama vijana, hatuwezi kupata kwa mabavu, tunaipata kutokana na neno la Mungu.
Ndio.
Kwa sababu neno la Mungu litakupeleka kwenye unyenyekevu, kwenye utiifu, na utakuwa yule yule wa kawaida, kwa sababu neno la Kristo litakuwa litakuelekeza.
Amen.
Kwa hiyo ile mihemko tunaoiona sasa, yako mambo tumesema habari ya makuzi ya kiroho, inategemea huyu kijana amelelewa vipi. Kwa sababu kiwa mkaidi, kuna mwingine atakumshauri akawa mkaidi, kuna wengine sasa, basi mwache naye aende, tusipigane vita vya kimwili.
Unamwacha aende.
Wacha aende.
Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likamregulate umesema, lakini pia likamtengeneza Ili utu wake wa ndani na wa nje uwe kitu kimoja.
Yes.
Asante sana, ngoja tuendelee kuangalia tena hapa. Shalom, mtumishi wa Mungu, naitwa Steven Wilson Brighton, nipo Dar es Salaam, Mbezi Beach, Salasala. Mtumishi ubarikiwe sana, unaeleweka sana. Pia tunabarikiwa, endelea kutoa mafundisho zaidi, barikiwa. Huyu anaitwa Audax Mariani wa Kilimahewa, Mwanza. Nawapongeza kwa ushauri mzuri kuhusu vijana wetu. Pia natoa ushauri kwa vijana kufuata njia sahihi za kumtumikia Mungu, pia kufuata maadili mema. Huyu anasema naitwa Amani Moses kutoka Dodoma, Tanzania. Ujumbe wangu kwa vijana wote, sisi vijana ndiyo nguvu kubwa ya ujenzi wa taifa letu na kanisani. Na kijana bila maadili ni kazi bure. Huyu anasema maadili, kwamba kijana lazima awe na maadili. Asante kwa neno la Mungu. Hajasema anatoka wapi na jina lake. Huyu anasema naitwa Yohana, napatikana Kakola, Kahama. Mtumishi, maneno hayo umeniongezea maarifa. Wote na wasalimu katika jina la Yesu. Mithali 1:7 na Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 8. Asante sana Yohana kutoka Kakola huko. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bluth, niko Mbeya. Naomba kuuliza, ikiwa ni kijana na una huduma na mahali ulipo kimalezi ndio wanapopinga au kudidimiza huduma, kijana afanyeje? Hili ni swala la msingi kidogo. Hili lazima uliongelee kidogo kwamba unakuta kijana na moto
Lakini walio karibu na yeye wanadidimiza huduma.
wanaomlea hawa walezi. Hebu waangazie walezi kidogo pengine.
Mpenzi msikilizaji wangu unayenisikiliza pale, niseme kwamba huduma yoyote huwa haifi na haipotei. Inaweza ikacheleweshwa, lakini na kwa kucheleweshwa kule Mungu unajua hii kazi ya Mungu ni tofauti na kazi ya mwajiri. Mungu anajua kukuweka kwenye wakati kusudio maalum. Kwa hiyo ni lazima huduma kwanza lazima ikae chini ya malezi. Hiyo lazima tukubali. Vijana kweli tuna nguvu, tuna upako. Lakini huo upako hauwezi kuwa upako kama hatujakaa chini ya mlezi mkuu Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukilifuata neno la Kristo, Roho Mtakatifu atakuangazia, ataondoa kile kiburi chenye mihemko. Unajua kuna kiburi cha mihemko. Nina upako, nina hela, naweza kufanya chochote. Haiendi vile. Kuna kusikiza, kuna wakati wa Mungu. Kwa sababu kazi ya Mungu haina kuchelewa wala kuwahi.
Okay.
Kwa hiyo yule ambaye anasema kwamba huduma yake inadidimizwa na viongozi, endelea kumwomba Mungu, anafanya. Moto huo huwezi kuuficha, utalipuka wakati mmoja.
Okay. Na nilikuwa na swali kidogo hapo la msingi, umezungumzia Roho Mtakatifu, anyway, uko tupaache kwanza kidogo maana pana mambo mengi. Lakini mimi nilichotaka tu kuzungumza ni kuhusu, je, nitajuaje kwamba niko mahali sahihi ninapolelewa? Kwa sababu kweli hii kitu ina mantiki kwamba nitajuaje kwamba hapa, au nitajuaje mimi ni kijana nasikia kitu, lakini pengine hapa ninalelewa naona kama labda sifanyiwi sawa au sioni kama kuna kitu cha kunisaidia. Nitajuaje kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi pa kulelewa na hapa sio mahali sahihi pa kulelewa?
Ndio maana tunaposema kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. Naposema udhaifu ni pamoja na mapungufu yoyote unayoyaona yanakaa kama mapungufu kwako kwenye wakati huo. Malezi, naposema habari ya malezi, kwanza ujue kwamba malezi yote mazuri yanatoka kwa Mungu. Na ndio maana ukiwa na kitu cha kimungu kitatafutiwa, Mungu lazima atakutafutia tu mahali kwamba ukae hapa. Na ndio maana ili ujue kwamba niko mahali sahihi, kwanza lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Okay.
Naposema Roho Mtakatifu ndio msingi wa Mkristo au wa muamini yeyote anayetaka kwenda mbinguni. Kwa sababu mambo ya kiroho yanajulikana kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana vinasema kwamba watu wa mwili hawayajui mambo ya rohoni. Sasa ili ujue utumishi wako unaweza kutumika vizuri, utajua kama huyu sio mtumishi mwema ambaye uko mbele yake unatumika na yeye. Samuel alimtumikia Mungu mbele za Eli, kwa sababu Mungu alimwandaa Eli ili amwandae Samuel kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu lazima atamwandalia mtu sahihi.
Okay.
Na akiona huyo mtu ambaye uliye naye sio sahihi, atakunyofoa. Hii kazi si ya Mungu.
Okay.
Atakunyofoa, atakupeleka kwenye mtumishi ambaye yuko bora, atakayekupeleka kwenye huduma itakayokupeleka kwenye viwango.
Aha. Mimi kitu ambacho pengine nitaka kukiangalia kwa ufupi tu, tuendelee na message hapa kwamba sasa pengine nimepata changamoto hapa, nimeona pengine niseme tu wazi kwamba hapako sawa. Sasa ili nisikosee tena, ni vigezo gani niviangalie kwamba kujua kwamba hapa pako sawa?
ili nikalelewe sasa katika kile ninachohisi kukifanya.
Ndo maana nilijaribu kusema kwamba vitu vya asili ya Mungu vinajulikana kwa jinsi ya Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Na kuna walioitwa, waliojiita na walioitwa kwa kusudi la watu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kuna walioitwa na Mungu na kuna waliojiita wenyewe kwamba na feel.
Mm-hmm. Mm.
Halafu kuna wale jopo likasema tumpeleke fulani.
Mpeleke fulani.
Sasa hivyo ni vitu vitatu.
Mm.
Walioitwa na Mungu wana kusudi la Mungu, na waliojiita wenyewe kunafika mahali, kwa sababu ugumu ule Mungu atakupeleka kwenye mahali fulani hivi, kwa ajili ya ile hali ya ugumu utaona hii sio eneo langu, atakimbia tena kuvua nyavu.
Mm. Mm-hmm. Aende tena kwingine. Mm.
Kwa hiyo ili mtu ajue kusudi ni lazima ukae rohoni, alafu ujue namna gani katika maelekezo.
Mm.
Unajua kaa kwenye maelekezo utakaa vizuri.
Mm.
Sasa kijana, mihimuko inatuharibu sana, inaharibu vijana wengi.
No. Okay.
Kukaa chini ya malezi ya mtumishi wa Mungu na kujua kwamba huyo ndio mtumishi sahihi, ndio connection yako kati yako wewe na Roho Mtakatifu.
Mm.
Vitu hivi ni vya kimungu, lakini kama ni vya kiwatu watu vinaweza kiwatu watu.
Okay. Asante sana. Umeongea kuhusu masuala ya Roho Mtakatifu. Nafikiri tukipata muda maana pia hapo kwenye Roho Mtakatifu kuna vitu vingi vya kufahamu.
Yes. Ndio, ndio.
Okay, naitwa Winston, nampenda Mungu.
Mm.
Ameeleza tu anampenda Mungu. Asante sana. Jumapili njema hapo studio by Rambo Mapea. Okay, naitwa Mazezela toka Bagamoyo.
Mm.
Malezi kwa vijana wa leo ni magumu sana kwa sababu wanadharau wazee wakisema wamepitwa na wakati. Wanasema tuwaache waende na teknolojia. Inao ni changamoto kweli kweli.
Mm.
Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Mimi naomba ushauri wenu kuhusu swala la malezi ya wazazi wetu.
Amina.
Mimi naishi na mama mdogo wangu, na nishauri nioe lakini anapiga ananipa vyombo nioshe jamani.
Mm.
Huyu nafikiri ana swala la kifamilia kidogo.
Yeah.
Okay. Kuna watu wanapiga sasa kidogo. Okay, asante.
Mm.
Naomba tutume message tafadhali. Okay, naitwa Filemoni Marwa kutoka Musoma. Ni kweli vijana wameacha msingi wa kweli na wamekuwa na mihemko ya kutuchanganya.
Mm.
Vijana mihemko. Nafikiri umeelezea vizuri.
Ni mko hiyo. Yeah.
Mtumishi, ni kwa namna gani malezi anayopata kijana yanaweza kujenga msingi ambayo sio imara? Maana sio kila malezi kwa vijana yanaweza mjenga msingi imara. Kelvin from Arusha.
Mm.
Huyu anasema Bwana asifiwe watumishi, nimesikia somo kuhusu vijana na nina swali. Unakuta vijana wanakuwa wamependa kumtumikia Mungu, anapenda neno, lakini wanayofanya imani yako irudi nyuma na kukata tamaa ni wazazi au ndugu. Oh, yanapiga. Ni wazazi au ndugu unayeishi naye, utakuta una maumivu makali, ufanyeje?
Mm.
Kwamba pengine familia inaleta changamoto. Huyu anasema naitwa Innocent kutoka Bukoba pande za Itahwa.
Mm.
Kweli kijana anahitaji mafundisho mengi ili ashinde ulimwengu, maana ujana una mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Clement Mazuri kutoka Ushetu. Vijana wengi mpaka sasa wanaziharibu kwaya kwa kufuata mtindo wa dunia. Nazungumzia nafikiri Maxi Ndeoya Kaaya, vijana ndiyo nguvu ya kanisa katika imani sahihi. Okay, samahani, naomba kujua milango ya Biblia. Milango ya Biblia inayoeleza kwa habari ya utumishi wa kijana. Anauliza mistari huyu.
Mm. Mm.
Kuna watu wanasema shetani ndo anafanya yeye kurudi nyuma, kwani hata shetani anateseka kwa kusingiziwa. Nashukuru sana kwa kunipa somo zuri, nimefurahi sana, nimejawa na Roho Mtakatifu.
Mm.
By Shedraka mwana wa Mungu kutoka Bukoba pande za Boki, na Mungu awabariki sana. Asante sana bwana Shedraka.
Mashallah.
Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Christopher John, niko Arusha. Endelea kutoa ushauri, mashauri, maana maneno haya yamenipa maarifa zaidi. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana vijana. Okay, huyu anaitwa Zakaria Mholu kutoka Shinyanga.
Mm.
Asante sana mtumishi wa Bwana kwa mafundisho mazuri sana. Anasema naitwa Aloisi, niko Mwanza Sengerema, naomba mtumishi wa Mungu atoe kidogo ufafanuzi juu ya fungu hilo, hasa fungu la 10 pale aliposema kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia.
Nafikiri pale ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Natuma ujumbe wangu, naitwa Paulina Aloisi Yakobo kutoka Mafia. Napenda Mungu, nampenda Mungu, mbarikiwa watumishi wa Mungu. Asante sana. Huyu anaitwa mtumishi. Nina binti ameacha shule form 6, ameenda kutafuta kazi. Okay. Mchungaji, nifanyeje? Nafikiri utampa ushauri, huu ni ushauri binafsi wa kifamilia.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bahati Yohana kutoka Nchilila mkoani Manyara. Okay, haswa siku ya leo kidogo meseji yake haijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Amani Uiso, nipo Arusha kikazi. Je, unazungumziaje changamoto ya imani za makanisani? Okay. Imani za makanisani ya sasa na kuwajenga vijana kiroho. Anaitwa Aminieli Uiso. Asante sana kwa kweli, message ni nyingi, lakini tuna mambo mengi ambayo pia mtumishi wa Mungu unatakiwa yaweke sawa. Tumebakiwa kama na dakika chache hivi kama 5 6 ili uweze kuweka mambo vizuri. Katika jambo la kwanza ambalo kwa dakika moja au mbili hivi kabla hujaenda kuhitimisha mada yako ya leo na kuwaeleza kile ambacho sasa unataka kuwaambia vijana. Ni namna gani ya kujua kwamba unajua vijana, umezungumza kuhusu Roho Mtakatifu, ni somo pana sana, sitaki kuenda huko, lakini nataka tutupe utofauti kidogo kati ya kijana kutumika chini ya mhemko na chini ya kusudi halisi. Tutajuaje kwamba hapa niko kwenye mhemko au niko kwenye kusudi halisi?
Kwanza lazima tujue kwamba wito wa Mungu kwanza hauna majuto na hauchangamani siku zote na majuto. Na ukianza kujutia kile unachokifanya ujue yaani hakijatokana na Mungu. Ninaposema vile kwamba lazima ukae focused kwenye wito ulio. Kwanza lazima utambue eneo la wito wako ni upi. Kwa sababu ukajikuta unaingilia wito wa mtu mwingine, na ukifanya vile utajikuta unakosea.
Ndio.
Sasa ukishajua kusudi la wito ulionao, Mungu atakupa provision, yani atakupatia mwelekeo katika ile maono ambayo Mungu amekupatia.
Okay.
Na ndio nasema na katika maono ya macho yako ukaziendee njia za moyo wako.
Okay.
Kwamba kuziendea njia za moyo ni kuwa focused, kuangalia lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kama wewe Mungu amekuita wewe ni mchungaji, usitake kwenda kuwa mvuvi. Labda wewe ni fundi seremala, Mungu amekuita kuwa mchungaji. Kabla hajakupatia provision, sugua landa
Okay.
ili mkate wa siku zote upatikane, lakini bado kusudi la Mungu halitapotea.
Okay.
Yaani wewe kuwa mvuvi, kuwa mkokozi, kumwaga zege, sio kwamba uko nje ya mpango. Mungu akishakuita vile, akishajua kabisa huyu kusudi langu limekamilika kwake, anakupatia watu wa kufanya kazi na wewe.
Okay.
Sasa ili ujue wito, lazima kwanza ujue umeitiwa wapi na nini ambacho umeitiwa kwacho. Hicho kitakusaidia kujua kusudi la huduma yako. Lakini kuna vitu vingine, ndio maana nasema kukaa chini ya malezi. Malezi utapata mtu anayekuongoza. Unajua huwezi kufanya vitu vyote peke yako. Na ndio maana hata Samuel alivyoitwa mara ya kwanza, sasa aliitika. Akamwambia sasa sikiliza, utaposikia tena mara tatu sema, sema Bwana mtumishi wako. Sasa namna hata ya kuisikia sauti ya Mungu kwamba katika mwito huu ambao Mungu amenipa, lazima uwe na guidance watakao kusaidia kusustain huduma yako.
Okay.
Sasa tunachokosea sasa, ukishajua na upako na unataka kukimbia kufanya, je, katika lile kusudi ambalo Mungu amekuitia ndilo hilo? Yamkini labda Mungu amekuita lakini ukae chini ya mtumishi ili akulelee katika huduma hiyo.
Okay.
Baada hapo utakuwa chombo kala, utakuwa ni chombo cha kuipulia makaa moto, kwa sababu amekuandaa wewe kuwa chombo.
Okay.
Sasa kama hujaandaliwa kuwa chombo, ina maana utakosea. Sasa mihemko mara nyingi inaharibu huduma. Kujua kwamba mimi nimeitwa kwa ajili ya kusudi ni kulijua kusudi, umeitwa kwenye kusudi lipi.
Ndio.
Tambua, alafu tembea kwenye kusudi hilo. Yeah.
Basi sawa, asante sana. Kuna dakika kama 2-3 hivi, kama unaweza kuhitimisha sasa kwa somo zima. Unatuambia nini vijana sasa? Mada hii umeiandaa, nafikiri kuna kila ambacho nataka kutuambia vijana. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni naamini mtazamaji wangu pale unaponitazama sasa, Mungu ameweka kitu ndani yako, na kila ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako hakina mbadala.
Na unaweza kuona labda umecheleweshwa kufanya kusudi kwa sababu labda mitazamo na mitazamo ya watu, lakini ambacho Mungu amekuwekea ndani yako katu hakiwezi kubadilika. Hakitobadilika. Kikubwa ni kuchuchumilia, kuendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu, katika kusudi hili ambalo Mungu umenipatia, je, ni wakati upi? To know the timing. Kujua wakati wa Mungu ni jambo ambalo tunalikosa sana. Tunataka kwenda na haraka ili tupate yale tunayoyataka. Kumbe saa nyingine tunaweza tunaomba tusivipate kwa sababu tunaviomba kwa tamaa zetu.
Amen.
Sasa ili kijana ambaye Mungu anakutegemea na taifa linakutegemea na jamii inayokuzunguka inakutegemea, ni lazima kuwa makini. Tusivutwe na mihemko yetu. Tumsikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Na tutafute watu ambao wa kiroho. Ukitaka kufanya vitu vya kiroho, tafuta mtu wa kiroho. Ukitaka mtu ambaye ni mfanyabiashara, tafuta mfanyabiashara mkubwa zaidi yako. Ukitaka kuona aliyebarikiwa, kaa na aliyebarikiwa. Sasa baraka ziko namna nyingi. Ukitaka baraka za rohoni, kuna ambao Mungu amewapa neema, kaa nao, waulize katika hili umepitaje. Hata mwanangu mtumishi wa Mungu, kwenye hili nimepita hivi na hivi, anakusaidia. Kuna vitu vingine tunatumia nguvu nyingi ni kwa sababu hatujakaa chini ya kina Gamalieli watakao tusaidia kutulea kwenye maisha ya huduma na utumishi, na katika maisha hata kukusaidia wewe kuwa baba mzuri au mama mzuri. Inategemea maandalizi, umeandaliwa vipi ili uwe mtumishi bora kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kijana unayesikiliza na kunitazama sasa kwamba hebu kaa kwa utulivu, kaa kwa utulivu. Katika kila ambacho Mungu amekupatia hakitopotea. Kama Mungu amekuita kuwa mtume au mtumishi, atakupeleka kwa wakati wake. Maana lazima atakuelekeza wapi na eneo sahihi la kufanya ili kazi ya Kristo iendelee. Maana hatufanyi kwa takwa yetu, tunafanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Nimeshukuru sana sentensi yako hii imenifurahisha sana kwamba ukitaka kwenda mbali kwamba angalia walioenda mbali.
Yeah. Yes.
Kwa wewe unataka nini? Kwa ukitaka kufanya biashara ya dhahabu, tafuta wanaofanya biashara ya nini?
Ya dhahabu.
Ya dhahabu wakubwa kukuzidi.
Ndio, usitafute muuza karanga, atakupoteza.
Kwa ujumla tu ni kutafuta mahali ambapo kweli ipo ili hiyo kweli ikapate kukuonyesha njia. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa maelezo mazuri kwa kweli. Naamini mimi pia nimepata kitu hapo.
Amen.
Na watazamaji wamebarikiwa, wamesikia kile ambacho umetuandalia asubuhi ya leo.
Amen.
Basi tu kwa kuhitimisha kabisa, ningependa tupe sasa pia majina yako mara ya mwisho na mahali unapopatikana, halafu na maombi sasa ya kuhitimisha. Asante sana.
Amen. Asante sana. Nirudie kusema majina yangu naitwa Jobu Ezekiel Kabwika au aka MC Baba Paroko. Ni miongoni mwa MC walio katika jiji la Mwanza ambao tumekuwepo over zaidi ya miaka 25 30 sasa katika tasnia hii. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alituandalia hema la kujenga, tusimlemee mtu. Kwa huko tutafanya mambo mengi, lakini bado huduma ya Kristo inaendelea.
Okay.
Mimi pia ni mwalimu wa kwaya, nafundisha kwaya yetu ya Joy Singers, na hivi karibuni tunategemea kwenda kwa utumishi katika nchi ya jirani. Kwa hiyo tunaamini maombi kwa Tanzania, ndugu zangu wanaotuona, tazama watatuendelea kutuombea ili huduma ya Kristo iendelee.
Okay. Amen. Asante. Ulisema unapatikana kanisa
Ninapatikana kanisa la Faith Word, tuko pale Bugarika chini ya mchungaji Raheli Magashi, na mimi nikiwa mzee wa kanisa kiongozi.
Bugarika. Okay.
Tunatumika pamoja naye kwa neema ya Mungu aliyotupatia, tukimtumikia Mungu pamoja.
Amen. Asante sana, tufungie kwa maombi sasa.
Amen.
Amen.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu kila jambo jema linatoka kwako. Sante kwa msikilizaji wetu ambaye Bwana amekuwa akitufuatilia toka tulipoanza kipindi hivi. Ninaomba neema na utukufu wako uendelee kuwa pamoja nao. Sante kwa ajili ya TV hii ya Star ambao Bwana imekuwa ni nuru na kiangazio kwa watu wengi. Watu wamemwona Kristo kupitia television hii. Asante kwa watumishi wote wanaofanya kazi, wabarikie na kuangazia nuru ya utukufu wako isiwapungukie. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Barikiwa sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Okay. Mungu awabariki sana wote ambao umekuwa pamoja nasi toka kipindi kile cha asubuhi cha nyimbo na kwa neno la Mungu. Naamini vijana ambao mlikuwa pamoja nasi mmebarikiwa. Kuna kitu ambacho umekipata katika maisha yako ya utumishi. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza siku ya leo. Kwa sasa nikutakia wakati mwema na asubuhi njema, lakini usitoke hapo kwa sababu tuna mada ya leo baada ya dakika chache. Saa 2 hapo tutakuwa na mada nyingine. Usitoke, endelea kubarikiwa na Star TV. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.